La Kiislamu la Al-Shabaab mara nyingi hufanya mashambulizi ya mabomu na bunduki mjini Mogadishu na kwingineko, lakini haikufahamika iwapo lilihusika na milipuko ya karibuni. Milipuko miwili ya bomu yaliyotegwa kwenye gari katika Wizara ya Elimu ya Somalia iliutikisa mji mkuu Mogadishu siku ya Jumamosi na kulipua madirisha ya majengo yaliyo karibu, mashahidi na huduma za dharura walisema. Mabomu mawili yaliyotegwa kwenye gari yalilenga jengo la Wizara ya Elimu pamoja na barabara ya K5. Mkazi Ahmed Noor aliambia shirika la habari la Reuters. Mlipuko wa kwanza ulipiga kuta za wizara hiyo, wakati mlipuko wa pili ulitokea wakati magari ya kubebea wagonjwa yalipowasili na watu kukusanyika kuwasaidia waathirika. Kapteni wa polisi Nur Farai ameliambia shirika la habari la Reuters. Mlipuko wa pili uliteketeza gari letu la wagonjwa tulipofika kuwasafirisha majeruhi wa mlipuko wa kwanza. Abdulkadir Abdurrahman ni mwanzilishi wa huduma za magari ya kubeba wagonjwa ya Armin, aliliambia shirika la habari la Reuters, akiongeza dereva na mfanyakazi wa huduma ya kwanza wamejeruhiwa katika mlipuko huo. Alisema bado hawajui iwapo kulikuwa na vifo vyovyote au ni watu wangapi wamejeruhiwa katika milipuko yote miwili.